Sasa makandarasi wa aina hii hatuwezi kuwavumilia hata kidogo, na tunafuatilia, mimi nafuatilia kwa njia zinazoonekana na njia zisizoonekana, nafuatilia kila kitu.
Bodi ya usajili wa makandarasi imekutanisha makandarasi jijini Mwanza ikiwa ni sehemu ya mafunzo katika sekta ya ujenzi, huku mgeni rasmi akiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa. Katika mkutano huo viongozi mbalimbali wamehudhuria kama Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Balozi Mhandisi Aisha Amori, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Naye msajili wa bodi ya usajili makandarasi CRB Mhandisi Reuben Nkori amesema wamepokea maagizo yote ambayo serikali imeagiza kuhusu makandarasi na kuahidi kutekeleza hasa katika swala la kuwapa kipaumbele makandarasi wazawa.
Na naomba nikuhakikishie kwamba yale maagizo ambayo umeyatoa ambayo yanahusu Bodi ya Usajili wa Makandarasi tumeyapokea, tunayafanyia kazi na tutayatolea ripoti za usoni. Mheshimiwa Waziri, najua ratiba yako ni ngumu, ninaomba tu kwa kifupi nieleze, baada ya mkutano wako huu tutaendelea na mafunzo, na mafunzo tulionayo ya kwetu ni ya usimamizi wa mikataba, na vile vile tutajifunza matumizi ya mfumo wa elektroniki ya serikali kwa manunuzi ya umma. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka tulipokutana ulitoa maelekezo mengi kwa ajili ya taasisi, na maelekezo mojawapo ambayo yalikuwa ni thabiti ni kupendezwa na uwiano wa kazi zinazofanywa na makandarasi wa ndani na makandarasi wa nje, na ulitoa maelekezo watendaji wakuu wa taasisi za Wizara ya Ujenzi wakutane watengeneze mpango mkakati. Tulipokea maelekezo hayo kupitia kwa katibu mkuu wetu na tumekwisha kutana, tumeshajadiliana, tumepanga mikakati, tunatengeneza sasa ripoti ambayo tunahakika kwamba itakufikia, ambayo tumetoa proposal nzuri za mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati na mpango wa muda mrefu utakayowezesha kutekeleza vision yako ya kuhakikisha kwamba makandarasi wa ndani wanaweza kufanya miradi mingi zaidi na yenye thamani kubwa zaidi kuliko makandarasi wa kigeni kwa sababu wao ni wachache. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, baada ya kuona ziara yako na kazi unazofanya na kwa sababu unapitia kwenye miradi, Bodi ya Usajili wa Makandarasi imeona kwamba ni muhimu kukuandalia orodha ya makampuni ya kigeni na makampuni ya kizawa ambayo yanafanya kazi ya ukandarasi nchini. Makampuni haya ya kigeni kwa sasa hivi yako makampuni 187 na makampuni ya ndani ni makampuni 7,504. Hizo ni kampuni, lakini kampuni hizi zimesajiliwa kwenye aina mbalimbali ya ukandarasi, kwa maana kwamba kampuni moja inaweza ikasajili sehemu hata nne za ukandarasi, ambayo inasababisha jumla ya makandarasi wa ndani kuwa makandarasi 14,828. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nitamuomba mwenyekiti wa bodi atakapomaliza kuongea aweze kukabidhi hiyo orodha ya makampuni yanayofanya kazi ya ukandarasi ili uweze kuwa unafanya rejea pale unapokutana na makandarasi huko site, usio kukutana na makandarasi ambao hawakusajiliwa rasmi ukafikiri makandarasi halali.
Akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amesema makandarasi wazawa wakipewa kazi wana uwezo kufanya zaidi, hivyo wanapaswa kufuata sheria na taratibu za utendaji.
Ni matarajio yangu, kumbe tunao wazao ambao akipewa kazi wanao uwezo wa kufanya kama makampuni yote ya nje ambayo wakiweza kuaminiwa. Kwa hiyo leo mko hapa mnapewa semina, Mheshimiwa Waziri akianza kufungua mamiradi ya barabara, fedha zake zilizopo tu katika mkoa wa Mwanza ni nyingi ambazo wataaminiwa wapewe wakandarasi. Kwa hiyo niwaombe, mimi nitapita kukagua miradi. Semina mtakaopewa ya kusimamia mikataba, basi huko tusije tukakwazana. Nimepita kiangalia Dar es Salaam ile barabara za huku Mbezi Beach huku kote wamejenga wazawa, makampuni ya wazawa wamefanya kazi vizuri, mifereji ya kupitisha maji wamefanya wazawa, lakini wapo pia wazawa ambao wanatuangusha. Nikisema hivyo simaanishi mkoa wa Mwanza, nimepita mikoa hii. Kwa hiyo nikirusha jiwe, nimerusha jiwe gizani, litakalompata shauri yake.
Kuna wazawa tunajichanganya kwenye quotation. Ukitafuta eti upate kazi, unaweka ili tu upatie kazi, halafu unapewa, mwisho wa yote unashindwa kufanya kazi, unaanza kusema mimi, unajua ndugu yangu alikuwa TANU CCM, mimi mnifikirie. Ukufikirie gani? Hapa tuko katika kisheria. Mi comrade mwenzenu, comrade mwenzetu wapi unataka kutuangusha? Kwa hiyo ukisikia mheshimiwa tunawafinya watu huko huko, hatuko kwenye ucomrade huko, tuko kwenye kutimiza mikataba. Kwa hiyo kama kazi ifanye, nenda uwe fair, nenda katika soko, shindana, pata kazi. Usipate kazi kwa kukoti kidogo ili upewe kazi alafu uje tupe shida. Hilo nilitaka niliseme kwa sababu nimejifunza mengi, na mwingine ukikaa naye sana anakwambia siwezi kushindana na makampuni mengine, mimi niliona tu niweke kidogo, huko mbeleni tutaelewana. Hakuna.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema serikali imekuja na mikakati ya kuwawezesha makandarasi wazawa kupata ajira na kutenga maeneo kwa ajili ya mafunzo ili kuweza kujenga uwezo wa kiutendaji.
Yake ya kupitia sekta ya ujenzi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi za ajira milioni 8 ambazo tumeziahidi. Ina maana tukipanua mawanda na scope ya sekta na tukajipanga kimkakati, absorption capacity ya vijana ambao wako mtaani wanasubiri kupata ajira, kwa mikakati hii tunaweza tukatoa mchango mkubwa kwa nchi yetu kwenye upande wa ajira. Mama Samia oye! Kwa taarifa yenu, kama nilivyosema, moja ya vipaumbele na maagizo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta hii ya ujenzi ni kuona ushiriki mkubwa zaidi wa makandarasi wa ndani katika kazi za ujenzi wa miradi kwa maana ya local content. Ili kutekeleza vipaumbele na maagizo hayo, serikali imekuja na mikakati mbalimbali ya kuwalinda wazawa yakiwemo yafuatayo, na haya ni sehemu ya ripoti ambayo nimesema niliagiza inaandaliwa, itakuja mezani kwangu, na siku ya kikao cha wakandarasi wote itakuwa ni sehemu ya wasilisho ili tuweze kuijadili. Sheria ya ununuzi wa umma imefanyiwa marekebisho. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa baraka zake ili sheria hii ifanyiwe marekebisho kwa kuongeza kiwango cha thamani ya mradi ambao utatekelezwa na makandarasi wa ndani tu bila kushindanishwa na makandarasi wa nje. Kama walivyosema, sheria hiyo na kanuni yake ita raise kutoka minimum ya bilioni 10 kwenda kwenye hiyo upper range ambayo kanuni itakavyotoka tutakuwa tumejua ni kiasi gani, lakini kuna discussion iwe between 30, iwe between 30 na 50, lakini mpaka kanuni itakapokuwa imekuwa tayari ndo tutaweza kuspecify upper range tunatoka kwenye bilioni 10 kwenda kwenye kiasi gani. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kupanua wigo huo. Ni kianzio kizuri cha haya ambayo tunajadili ya mkakati wa pamoja. Serikali inaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara ya kushindaniwa na makampuni ya kikandarasi ya ndani tu. Hii ni kuwajengea uwezo na kuwakuza muweze kushindana na makampuni ya nje kwenye zabuni. Na hii nimeweka mifano ya miradi ambayo imefanywa na makandarasi wa ndani, lakini pia hata makandarasi wa nje wakiona mwelekeo na msimamo ndio huo, na wao watakuwa hawana option, wataanza kuwa wabunifu ni namna gani watashirikiana na makandarasi wa ndani ili kutusaidia kujenga nchi yetu. Lakini tukiwa tunaendelea na terms of reference kama nilivyoziona za TANROADS, yani mkandarasi wa ndani ni kama unamwekea nani vikwazo ili awe disqualified, hatuwezi kufika. Na wenyewe watapata courage ya kwamba taasisi zenyewe zilizoko chini ya dhamana hii wameweka taratibu ambazo zinatufavor. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutimu hapo na makandarasi wa ndani. Lakini wakituona kimkakati tumekuwa na dhamira na mwelekeo wa kimkakati, na wao wataona space yao katika mkakati wetu ni upi.
Lakini nieleweke kwamba dhamira yangu ni kuendelea kukaribisha makandarasi wa nje ambao wana uwezo, tushirikiane nao ili kwa pamoja tuweze kujenga nchi yetu katika namna ambayo inasaidia na sisi kutujengea ustawi. Nisieleweke kwamba niko pro local content halafu makandarasi wa nje hawana nafasi. Si kweli.
Sambamba na hilo, Waziri Bashungwa amesema kuhusu changamoto ya makandarasi kutokulipwa fedha zao, serikali imeshaweka mikakati ya kulipwa fedha hizo kuanzia mwezi huu.
Kwa kutumia sheria zilizopo mjiridhishe, sio tunampa mkandarasi na tumeshaona dalili mapema, huyo huyo anakuja huku anatuchelewesha. Watanzania watatuuliza, nyinyi kama mlishaona kwenye 32 kuna red flag, kwa nini hamkuchukua hatua mapema? Mnampa kilomita nyingine 54, anakwamisha maendeleo ya Watanzania. Kwa mimi nawaangalia tu, hiyo kazi nimewapa, yule nimempa deadline ya siku 14, nadhani zinaisha tarehe 17. Zinapoisha nyinyi endeleeni site, lakini kwa taarifa za jana usiku toka nimetoka ameongeza sijui lori 4, lakini mitambo mikubwa mikubwa bado. Hata mkandarasi wa ndani ukimpa ile kazi ya kumobilize vifaa, hizo lori unaweza ukakuta kazi yazima pale pale mkoani. Sasa makandarasi wa aina hii hatuwezi kuwavumilia hata kidogo, na tunafuatilia. Mimi nafuatilia kwa njia zinazoonekana na njia zisizoonekana, nafuatilia kila kitu. Ndugu makandarasi, mwenyekiti wa bodi amezungumzia changamoto za kuchelewa kwa malipo kwa makandarasi na wahandisi washauri, na nimesema kwenye kikao hicho kimkakati nimealika waheshimiwa mawaziri wenzangu ili wasikie moja kwa moja yale ambayo tutajadiliana. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari amesha komiti malipo ya bilioni 70 kila mwezi kuanzia mwezi uliopita, mwezi huu na mwezi unaofuata. Kwenye bilioni 70, maelekezo ya Mheshimiwa Rais amesema bilioni 50 ziende kumaliza madeni ya makandarasi wa ndani hadi Juni 30, 2023. Kwa takwimu tulizonazo ambazo Mheshimiwa Rais baada ya kuzipata akatoa maelekezo haya, makandarasi wa ndani hadi Juni 30, 2023, kwa taarifa ambazo ziko serikalini, mlikuwa mnatudai bilioni 167.2. Mwezi wa Agosti na Septemba, jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa kibali na tayari tumeshalipia bilioni 83.78. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo kiasi kilichobaki, nyinyi ni mainjinia, hesabu mnapiga kichwani, sisi tuliosoma social science dakika moja baadaye ndio unaweza ukapata jibu, lakini nyinyi inakuja hapo hapo. Kwa hiyo mnaweza ukajua bado kiasi gani, na kiasi hicho mwezi huu na mwezi ujao tutakuwa tumemalizana hadi Juni 30 yale madeni ambayo mnatudai. Sasa baada ya hapo tukishamaliza, najua yako madeni mnaendelea kusubmit baada ya Juni 30. Katibu mkuu tuweke mfumo mzuri ambao tunapokea in real time na kucommunicate na hazina ili kupunguza muda wa back and forth wa madai. Tumeshakaa na hazina, tumekubaliana namna bora tutakavyoendelea kushirikiana. Mikakati hii ninajua pamoja na capacity building ya makandarasi, lakini swala la cash flow kwa makandarasi ni muhimu. Kwa tutakapokaa na mawaziri wenzangu siku ile, lakini pia ninafikiria namna tutakavyokaa na benki zetu kwenye IPCs ambazo mnasubmit serikalini. Mimi sio mtaalamu, lakini katibu mkuu na timu yetu watatusaidia. Nimewaambia pia tuangalie miradi mingi, unakuta ndani ya miaka 5 mkataba unasainiwa na scope ya kumaliza inakuwa imeshaisha ndani ya miaka 5. Nikaambia, je, hatuwezi kukaa na benki zetu cash flow ya mkataba na zile IPCs, benki akapata security upande wa serikali kwamba huyu mkandarasi tumempa kazi na scope yake ni ya muda huu, Na takwimu zinaweza zikajionyesha miradi kama hiyo.
Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.